I greet you all in the name of Jesus Christ. Nawakaribisha katika podcast ya leo ili tuweze kushiriki neno la Mungu ambalo tunalitoa katika kitabu cha 1 Samuel 30. Tutaangalia hiyo yote from 1 to 31. Karibuni katika jina la Yesu. Nataka hiyo nimeipatia sermon title Strength in the Lord. Praise the name of Jesus Christ. First Samuel chapter 30 tunaona ya kwamba ni chapter ambayo inaongelelea mambo mingi kama leadership, prayers, loss, pain, recovery, restoration. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona ya kwamba tunajua Daudi, wengi tunajua Daudi akiua Goliathi, hiyo ndio tunaijua, lakini hapa tunaona hii chapter 30 ya kwamba Daudi analia. Tunaambiwa ya kwamba verses 4 tunaona ya kwamba ati alilia mpaka akakosa nguvu ya kulia tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, mahali uko, kama hata wewe mwenyewe umepitia loss, umepoteza kitu, umepitia discouragement, umepitia betrayal, unasikia uko confused, unasikia uko umechoka, hii ujumbe ya siku ya leo ni yako. Tunapoendelea kuliangazia katika jina la Yesu. Tunaona hapa Daudi alikuwa anatorokea Sauli, juu Sauli alikuwa anataka kumuua. Tunaona alikuwa anaishi pamoja na Wafilisti. Tunaona ya kwamba Daudi alikuwa anapigania ili aweze kuishi. He was fighting for battle for survival. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona sasa akirudi nyumbani kwao ambao kulikuwa Ziklag. Hapo ndio sasa tunaona ya kwamba alipata kijiji chao kimechomwa. Wacha kwanza tusome kidogo 1 Samuel 30, tusome hapo 1 mpaka 5 tusikie vile neno linasema. 1 Samuel 30 1 to 5 inasema, "And it came to pass when David and his men were come to Ziklag on the third day, that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, and smitten Ziklag and burned it with fire, and had taken the women captives who were therein. They killed not any, either great or small, but carried them away and went on their way. 3. So David and his men came to the city, and behold, it was burned with fire, and their wives and their sons and their daughters were taken captives. 4. Then David and his people who were with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. 5. And David's two wives were taken captive, Ahinoam the Jezreelite and the Abigail, the wife of Nabal the Carmelite. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona ya kwamba Daudi wamerejea, ndio wanapata hizo visaga zote zimetendeka. Jina la Bwana lipewe sifa. David alikuwa anapigana vita akiprotect his men, akitii hata uongozi, na tunaona hapa ya kwamba alikuwa anafanya mambo vizuri, lakini disaster bado ilikuja ikawapata. Jina la Bwana lipewe sifa. The Amalekites attacked while they were away. Wakiwa mbali, Waamaleki wakaja wakaweza kuwafanyia the disaster they did. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona ya kwamba, acha tuseme sasa ya kwamba trouble does not mean you are cursed. Hapana. Loss does not mean God has left you. No. Even anointed people experience attack. Yeah, hata watu ambao ni righteous wanapitia Challenges na changamoto. Example moja tunaweza ona ni ya kwamba Job. Ukisoma kitabu cha Job verses 1, usome 19, 13 to 19, utaona vile Job alipoteza kila kitu in one day. Akapoteza watoto, akapoteza kila kitu alikuwa nacho. Yet tunaona ya kwamba Job alikuwa righteous. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tunaona ya kwamba verses 4, and David and the men that were with him lifted up their voice and wept until they had no more power to weep. Jina la Bwana lipewe sifa. Crying is not weakness. Jina la Bwana liinuliwe. Weeping is sometimes worship. Yeah. Na tunaona hata Psalms 56:8 inatuambia God collects our tears. Jina si bure kulia kwa Bwana. Machozi yetu haiendagi, haiangukagi bure. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii inaweza sema ya kwamba let us release pain before God. Hallelujah. Tunaona mimi naweza ambia mtu usi we mbele za Bwana lia. Hata Yesu ukiangalia Hebrews 5:7, Jesus cried. Weeping is not weakness. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaendelea tukiona ya kwamba 3, 36 inatuambia at A inasema David was greatly distressed for the people spake of stoning him. Tunaona sasa wale walikuwa na wao wakipaga sasa wakati walipata kuko namna hiyo wakalia wakakosa. Sasa wao walisema watapiga Daudi na mawe. Tunaona ya kwamba wakati mwingine watu wakihurt, when people are hurting, they look for someone to blame. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama hapa sasa tunaona wanataka kustone David na walikuwa na yeye, hata Daudi yeye mwenyewe pia yeye hakuwa, hata yeye amepata kumeinvadiwa, hata wake wake na watoto wake pia wao wametekwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaweza ona ya kwamba yesterday's supporters can become today's accusers. Yeah, si walikuwa mens wa Daudi. Tunaona walikuwa na yeye vita, walikuwa wameenda na yeye wakarudi na yeye, sasa wamemgeuka. Unaweza kuwa na supporters wenye umeshikilia na keshoe wakugeuke. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaendelea tukiona verse 6b inasema, but David encouraged himself in the Lord. Hii verse naipenda sana. Wakati wao walifikiria kumstone, verse 6b inatuambia, but David encouraged himself in the Lord, in his God. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, sometimes nobody can encourage you. Sometimes unaweza jipata uko peke yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Vile tunaona sasa Daudi alikuwa peke yake, hata wale watu walikuwa wametegemea wamemuacha mpaka wameanza kufikiria vile watamstone. Sasa Daudi akajitia nguvu katika Bwana. He turned to the Lord because the Lord was the only one who could help. Hallelujah. Aliangalia tu akaona Bwana peke yake ndiye tu angeweza kumsaidia. Yeah, wapendwa, unaweza turn. Sometimes your pastor is tired. Unaweza angalia mchungaji amechoka. Sometimes your prayer partner is silent. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa ni lazima ujifundishe wewe mwenyewe kujitia nguvu katika Bwana. You must learn self-encouragement in God. Praise the name of Jesus Christ. Tunaona hapa Daudi alifanya namna gani? He remembered God's faithfulness. Hallelujah. Alikukumbuka uaminifu wa Bwana.
Akakumbuka akiwa kwa kichaka akilisha, vile aliua duba na akaua wanyama hata simba wakija kuattack, alikuwa Mungu anampea nguvu. Akakumbuka venye Mungu alimpatia ushindi hata akaua Goliathi. He remembered God's faithfulness. Pendwa, ni vizuri kukumbuka the faithfulness of God. He remembered the anointing. Praise the name of Jesus Christ. He remembered the past victory. Yeah, ni vizuri kukumbuka kile Bwana amekufanyia, na ukikumbuka hata wewe mwenyewe utajitia nguvu. Ukikumbuka ujue kuna wakati nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya. Kuna wakati nilikuwa nimelazwa hospitali na nikatokea nikiwa na ushindi. Kuna wakati nilikuwa sina namna, Mungu wangu akanitengenezea njia. Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Ukikumbuka past victory. Na wapendwa, ni vizuri kukumbukaga kile Mungu amekufanyia. Usisahau. Kumbuka wakati ulikuwa hauna namna, hauna hata school fees ya watoto, haujui umeamuka uelekee wapi, haukuwa na kazi, haukuwa na watoto, Mungu akakupea. Wapendwa, ni vizuri kukumbuka the past victory. Usisahau kile Bwana amekufanyia, kwa sababu hiyo ndio itakufanya uweze kujitia nguvu katika Bwana. Kumbuka ya kwamba Mungu alinitendea mwaka jana, hata mwaka huu atanitendea katika jina la Yesu. Before you recover what you lost, God will restore your strength. Yeah, kabla uweze kurecover kile ambacho umepoteza, Mungu kwanza atakutia nguvu wewe mwenyewe. Mungu atakusaidia kuwe na nguvu ili uweze kuenda kurecover kile ambacho umepoteza katika jina la Yesu Kristo. Acha tuendelee tusome chapter 30, 7 and 8. Tuacha tusome tuone inatuambia namna gani. Inasema, acha tusome 8. 1 Samuel 38 inatuambia, and David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And he answered him, Pursue, for you shall surely overtake them, and without fail recover all. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona Daudi akiuliza, shall I pursue? Shall I overtake? Praise the name of Jesus Christ. Tunaona ya kwamba David did not move by emotion. Hapana. Tunaona ya kwamba he sought God's direction. Tunaona akiuliza Mungu, shall I pursue? Shall I recover? Shall I overtake? Tunaona Daudi akiuliza Mungu. Wapendwa, ni vizuri uweze kabla ufanye kila chochote unataka kufanya, ni vizuri usought God, ni vizuri uulize Mungu, sababu tunaona ya kwamba Mungu anaambia Daudi ya kwamba wapursue, pursue and you shall overtake. Praise the name of Jesus Christ. Jina la Bwana lipewe sifa. When it says that the Lord answered David, that is one of the most beautiful statement that could ever be made. Hapa kuona ya kwamba Mungu amemjibu Daudi, hiyo ni ujumbe wa nguvu ya kwamba tunaona wakati wowote umeenda kuomba Mungu, Mungu hujibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona ya kwamba David now proceeds with the assurance that the Lord is with him, and that being the case, he will recover all. Sasa Daudi akasema sasa mimi nitaenda juu Mungu already ameniambia niende. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii ni jambo ambalo linatutia nguvu wapendwa. Pursue, for thou shall surely overtake them, and without fail recover all. Praise the name of Jesus Christ. Hii ni statement ambayo hata mimi inanitia nguvu ya kwamba tukiomba Mungu yeye husikia na hutujibu katika jina la Yesu Kristo. It is the will of the Lord that you recover all that Satan has stolen from you. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu ya kwamba uweze kurecover Kila chochote ambacho adui ameiba kutoka kwako, ni mapenzi ya Mungu uweze kurecover. Ni mapenzi ya Mungu uweze kuchukua katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, jipatie nguvu sababu maombi, Mungu wetu hujibu maombi. Jina la Bwana liinuliwe. Prayer turns panic into purpose. Ukiomba wakati hata mahali unasikia umepanic, uombe. Hiyo panic inaisha, sasa inakuwa purpose. Unaanza kupurpose sasa, unasema kile ambacho nilikuwa naogopa sasa mimi ndio nitakikimbiza, sababu Mungu ameniassure ya kwamba nitarecover. Jina la Bwana liinuliwe. Jambo la ajabu namna gani wapendwa, kile ambacho shetani ameiba, wapendwa, lazima Mungu wetu aweze kukuregeshea katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuone, tuendelee kusoma, tusome 18, tusome verses 18, 19, tuone inasema namna gani. Inasema, David recovered all. Yes, tunasoma first Samuel 30, 18 and 19. Inasema 18, inasema David recovered all that the Amalekites had carried away. And David rescued his two wives, and there was nothing lacking to them, neither small or nor great, neither sons or nor daughters, neither spoil nor anything that they had taken to them. David recovered all. Praise the name of Jesus Christ. 20 inasema, and David took all the flock and the herd which they drove before those other cattle, and said, this is David's spoil. Jina la Bwana liinuliwe. Tunaona ya kwamba, haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. David recovered all. Haleluya. Daudi aliweza kupata kila chochote kilichokuwa kimepotea. Oh, tunaona ya kwamba strength returned when God speak. Wakati Mungu aliongea, nguvu ikamrudia Daudi, mpaka sasa akaweza kuenda kufuata kile ambacho kilikuwa kimepotea. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona ya kwamba wapendwa, exactly the Lord had said he would do, hivyo ndio alifanya, alirecover vile Mungu alikuwa amemwambia enda. Tunaona hapa sasa 18 na 19 akilika, hakuna kitu chochote ambacho hakuweza kupata katika jina la Yesu. Exactly vile Mungu alikuwa amemwambia wapendwa, Mungu aliweza kufanya hivyo katika jina la Yesu Kristo. And David recovered all, not some, not half, not almost, alipata all. Wapendwa, tumaka hapo ya kwamba alirecover all. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana lipewe sifa ya kwamba tunaona ya kwamba they recovered all they had personally lost, and as well they gained much more beside probably what they had lost. So when the Lord help us to recover what had been lost, he always give us much more besides. Praise the name of Jesus Christ. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Akiweza kukurudishia kile ambacho kimepotea, mpendwa, anakurudishia hata zaidi. Ile adui alikuwa ameiba, wapendwa, utarudishiwa hata zaidi ya hiyo katika jina la Yesu Kristo. Utarudishiwa zaidi. Mimi na nena siku ya leo ya kwamba uweze kurestoriwa kile chochote ambacho kimeibiwa katika familia yako. May God restore it in Jesus name. May God restore our finances. May God restore your health. May God restore your ministry. May God restore your family. May God restore your children in the name of Jesus Christ. Wacha Mungu aweze kurestore kile chochote ambacho adui aliweza kuiba. Wapendwa, wacha Mungu wetu aweze kuregesha katika jina la Yesu Kristo. Tunaona sasa ya kwamba Daudi alirecover all, ambayo kila chochote kilichokuwa kimepotea kikaregeshwa. Hiyo ni jambo la kufurahia namna gani wapendwa. Loss is not the end. Katika jina la Yesu Kristo. Strength comes from the Lord. Jina la Bwana liinuliwe. Hakuna jambo mzuri kujua ya kwamba Mungu atatia Wale ambao wanasikia wakiwa wadhaifu, wale ambao wanasikia wakiwa wamepoteza, Mungu ataweza kukuregeshea katika jina la Yesu Kristo. Pursuit brings recovery. Ukiweza kupursue kile ambacho chako kilipotea, mpendwa, katika jina la Yesu, lazima utarecover. Huu ni mwaka wa kurecover katika jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka wa kupokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. What the enemy stole, God is restoring in the name of Jesus Christ. Kile ambacho adui ameiba kwako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu anaweza kurecover katika jina la Yesu Kristo. You shall recover all. You shall recover your joy katika jina la Yesu Kristo. You shall recover your peace in the name of Jesus Christ. You shall recover your family. You shall recover your everything, your calling in the name of Jesus Christ. Wapendwa, mimi nasema ya kwamba hii ni wakati ambao Jehova atakukumbuka na utarecover kila chochote ambacho Mungu ameweza, shetani ameweza kuiba katika jina la Yesu Kristo. Ninaweza taka kuwaambia mpendwa, mahali huko uweze kujitia nguvu mwaka huu. Huu ni mwaka wa kurecover chochote kile ambacho kimeibiwa katika jina la Yesu Kristo. Utaweza kupokea kitu na kingine na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na ubarikiwe na uweze kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Asi unapoendelea kutusikiza na kututazama katika jina la Yesu Kristo, barikiwa.
Yeah, thank you. Like, share and subscribe.